Jambo wewe mtazamaji ambaye unatutazama saa hii hapa, si tumekuja na bonge la story. Hilo bonge la story linamhusu rais wetu ambaye ni Ruto. Ruto huwa ananyanyaswa. Kuna mambo mengi ambayo yani kuna picha zenye zinatumwa kwenye mitandao Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali, TikTok. Utamuona Ruto amevuliwa nguo, utamuona Ruto, yani mambo mengi nadhani nyote ambao mnanitazama saa hii mnayaona. Sasa leo tumekuja hapa, niko na bro zangu hapa, nataka tujuzane hayo maneno tujue kama yako vipi.
Mm.
Alafu kitu cha kwanza mtazamaji, kama unaanza kuangalia hii video yetu hapa, cha kwanza una subscribe kwanza, alafu ndo unaangalia vizuri hiyo story ambayo inaendelea. Okay, asante. Oh, sorry, nilikuwa nasahau kidogo. Kwa hii channel inaitwa Samuel 254 TV. Kwa hiyo ukisearch hilo jina basi kila kitu utakipata, na ukisubscribe utakuwa unatusupport pia.
Ndio maana Ruto anamuonea sana Ruto.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Anamuonea sana Ruto.
Nimewaita jamaa zangu, kwanza tuje tubonge story, maana hii ni story ambayo inamhusu rais wetu.
Mhm.
Watu wengi wanatuma picha kwenye mtandao, Ruto amevuliwa nguo. Watu wengi wanasema Ruto ameharibu nchi, uchumi umekuwa ghali. Hili swala mnalionaje nyinyi kama Wakenya? Kwa sababu si tunazungumza na Mkenya sasa, na nataka mnijibu maswali hayo, yani tujuzane vizuri, mtazamaji aone ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka huyu rais anatajwa na mambo mabaya, huyu rais yani kaa ambaye hapendi. Nataka tujuzane hayo maneno, hata mtazamaji akiangalia ajue kuna kitu ambacho kinaendelea, na wengine wanapendezwa nacho na wengine hawapendezwi na hicho kitu. Naanza na wewe bro.
Mimi Ruto namsapoti kwa sababu ni rais wetu wa Kenya.
Hiyo
Na ambao hamsapoti kwa kisa kuna roho mbaya, naomba washindwe.
Washindwe,
Mm.
kwa sababu watu wanasema Ruto uchumi umekuwa ghali. Ile siku aliyoingia huyo Ruto, basi kila kitu kilipanda bei.
Mm.
Ni kweli?
Kweli?
Ni sawa. Wewe unamsapoti uko upande wake, na wewe unaonaje hilo swala, huyu jamaa kuvuliwa nguo, yani kudhalilishwa, na ni rais ambaye alichaguliwa na watu wengi tu.
Mm.
Wewe unalionaje hilo swala?
Hilo swala mimi naliona kwangu kuvuliwa nguo Ruto ni ukweli. Sasa ona mazee, hata kama ni tomato ya 10 bob unauziwa 25 bob kwa kitu, yani vitu vimekaaga tu juu. Ya ameomba tu kitu ya kwa akae kwenye kiti, mtaona tu maneno mazuri. Sasa hicho unaweza uziwa kilo moja ya unga 100 bob. Sasa mimi hata ningekuwa niko na simu kubwa pia, hata ningekuwa hata pia mimi naweza kamtoa uchi.
Yaani unasema ungekuwa na simu kubwa hata wewe ungemvua nguo, yani watu wawe wanatazama tu uchi wa rais.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo ina maana wewe humpendi Ruto.
Sasa hapo kiufupi, wewe haumpendi Ruto.
Kwani nataka tumuulize, huyo ako nchi gani? Ako Tanzania au ako Kenya?
Swali zuri.
So unajua Kenya,
Kwa sababu Mama Samia sitamchukulia poa.
unajua Tanzania kuna kitu kimoja. Tanzania mtu akianza biashara yake watu wanamsapoti kwa vile uchumi uko rahisi kiasi.
Lakini huku kwetu hata unaweza anza ka biashara kako, mtu kama anapita anakuambia yeye ni mjinga.
Sasa unajua ukitaja nchi jirani kama hii nchi ya Tanzania, si ni jirani tuna hii nchi yetu. Ile nchi jirani sitasema ni nzuri wala sitasema ni mbaya, lakini pia iko na uzuri wake na iko na ubaya wake. Si tunaanza na huu uzuri tu, kwa sababu siku zote kitu kizuri ndio kiko na thamani. Nchi ya Tanzania haipelekwi na rais. Anayejua kuna rais ni sisi, lakini nchi ya Tanzania haibebwi na rais. Rais yuko tu kusimamia majukumu madogo madogo. Lakini wewe ulisikia siku moja eti Samia Suluhu amevuliwa nguo ama ameambiwa uchumi wake uko ghali, ama kuingia yeye ratiba za vitu zimepanda juu? Ulisikia? Sasa wale watu wanaishi vizuri, lakini huku kwetu tukimlaumu rais tutakuwa tunakosea, kwa sababu yule rais hana makosa yoyote. Wewe fikiria, hata ungekuwa ni wewe leo hii umechaguliwa, umeambiwa wewe ni rais. Haya, umepewa kiti, umekaa vizuri pale, utahudumia watu wangapi? Wewe uko na bibi yako na uko na watoto wako, utahudumia watu wangapi? Utaangalia familia yako ama utaangalia familia ambayo haikuhusu? Kwa sababu hii dunia iko na watu wengi. Usiseme uko wewe tu peke yako, kuna watu wengi. Sasa kukaa tu na rais haisemi kwamba kila kitu tutegemee nani? Rais. Sijui hapo naeleweka. Rais huwa anasimamia mambo yake. Kama pengine kutatokea vita, anaweza akasimamia akasema nchi yangu sitaki ifanywe hivi, ifanywe hivi, si ndio? Lakini mambo ya kutafuta chakula, pesa, nini, wewe mwenyewe ndio unatakikana ujisimamie. Alafu kitu kingine kinachofanya sisi wa Kenya tunakuja chini ama tunarudi chini ni kukosa akili na kukosa kumsapoti mwenzako. Kwa mfano wewe umeajiriwa kazi ya kulinda choo, si ni kazi ndogo hiyo? Unalinda choo, mtu anakuja anakwambia mi sina pesa, anaingia anatoka. Pale akiingia akitoka, alafu akifika kule anasema ah, yule jamaa yule eti amekosa kazi, ameenda kuajiriwa kazi ya kulinda choo pale. Yani ukifikiria yule mtu atakuwa anafanya nini pale? Mwenyewe atakuwa anasema namharibia, lakini atakuwa anajaribia mwenyewe, kwa sababu yule mwenye analinda choo analinda choo leo, kesho ameonekana kazi yake nzuri, anaajiriwa kazi kubwa zaidi. Ni sawasawa na wewe sasa mwenye ambaye umeanza kazi yako, pengine ni msanii unaimba, yule mwenzako ambaye ni wa karibu yako anakuja anakwambia, ah, bro, ulianza kuimba eh? Ah, mazee, mimi nakuunga mkono, shika 2,000, utaendelea, jikaze, utaendelea, utafika mbali. Sasa mwingine akifanya hivyo, alafu mwingine naye aje akusapoti kama hivyo, wewe utakuwa uko wapi?
Kwa juu.
Sasa Kenya haiko hivyo. Kenya mtu akikuona wewe sasa unaanza kuuzauza viatu, anasema hiyo ni kazi ya kijinga. Sijui anaelewa ya kijinga.
Bosi flash.
Unasikia? Unaona? Inapaswa tuwe kama Watanzania, kwa sababu Mtanzania hategemei rais. Unasikia? Anajitegemea yeye mwenyewe. Akishaanza kuimba, kuna watu wanamsupport, wanapanda juu. Hautajua kama huyu mtu alisapotiwa na nani, kwa sababu kila mmoja atakayeinuka anasapoti mwenzake. Leo hii tunamlaumu rais ambaye ni Ruto.
Hapo hatufanyi chochote, kwa sababu hata ukimlaumu yeye hatatoka huko aje akununulie kilo ya unga.
Alafu nilikuwa nataka kuambia hivi. Na wale ambao wanamsapoti Ruto, kwa wewe wawaambiaje?
Wale ambao wanasupport Ruto.
Wawaambiaje wewe?
Kama mimi.
Kama wewe.
Najua usipojua ni usiku wa giza. Mimi nilikuwa nasema angekuwa ni mimi pia angekuwa naungana mkono na wao watu ambao wanafanyia Ruto vibaya. Lakini vile ambavyo umeniambia wewe bro, nimejifufunua, lakini naenda kuingia akili ya kuwa sisi wenyewe ndo tubidiike. Sisi wenyewe ndo tufanye nini?
Tuwe na bidii.
Yeye hata cha familia yake akwambie 2,000 ndizo hizo. Ingekuwa akisema Kenya yote 2,000 hizo kila mmoja kwenye simu yake, wala ingekuwa hana pesa pia. Endelea mkubwa.
Sasa mimi cha kuambia, nawaambia wadogo zangu, tena mwenye anatuangalia saa hii, akili yake iwe timamu, akili yake yani ipevuke, uive kiakili, kwa sababu hakuna hata siku moja rais atakuja akwambie lima hapa.
iwe timamu, iwe vizuri,
Hakuna.
Ni kweli.
Hakuna siku hata moja rais utamuona hita anatembea shimba hili anasema mimi nagawa msaada. Hiyo hakuna. Ni wewe mwenyewe ujitume na ujue kwamba saa hii mimi niko na familia, na nikiona mtu ambaye anaendeleza biashara fulani basi umsapoti. Na hiyo Kenya mkiwa kama hivyo, watu kama 100 muwe na hiyo roho kama hiyo, basi hamtamlaumu rais. Lakini wivu, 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 wivu wa hii Kenya ndio umekuwa mwingi. Sijui kama mnanielewa.
Nimekuelewa sana.
Mimi hata nilikuwa sina mambo mengi ya kuongea, lakini kwa hayo machache, kama kuna mwenye ataongezea, aongezee.
Kwa hayo watazamaji, nilikuwa namuomba mwangalie hii story hii. Kwa hiyo machache, asanteni.
Si tutakuja na zengine na zengine, Lakini kwa hii una subscribe kwanza, alafu unasikiliza story vizuri.
Na zengine. Hivi.
Ukishamaliza ujue kwamba hii Kenya ndio iko na ubaguzi, ndio maana hatutapanda juu, tutakuwa chini kila kukicha. Lakini tukiwa tunasapotiana hapo tutapanda juu, hata mtashangaa ni wangapi. Angalia Kenya nani Tanzania hiyo iko juu. Sasa ilikuwa ni hayo tu mambo machache, na sisi hatuna mambo mengi.
Kwa hayo watazamaji, bye.